Ati tuendelee part 2. Unasema mtoto alienda wapi? Ambia tu watu penye mtoto alienda.
Mtoto alifanyika hivi, mtoto alikuwa safe Monday.
Mhm.
Wakati nilienda nilikuwa na mchange napi, nikapewa 50 bob nikaficha. Jamaa alimpump kifua mtoto wa siku 3 4. Dem akampiga teke, hapo napo mtoto akafariki, tujui kwenye alizikwa. Mara mwisho niliona tu magari za masos wakichukua maiti hivyo. Mtoto alidisappear hivyo.
Mhm.
No, jamaa mwenye kumuua ako tu bado pale hivi na bado ananichapa, ananitishia maisha.
Mm. Aha.
Wakuwa na ule dem mwenye alimpiga teke.
Eh.
Jamaa alipamba mtoto kifua wa siku 3, jamaa akampiga teke. Ilikuwa nikifunga macho na sitarudia, na nimerudia hivyo kila siku, kila siku naambia watu wanakataa kuniamini. Kama ni uongo, sifai kurudia maneno moja. Na nimerudia hivyo mpaka nimeambia.
Sasa mtoto alikufa.
In short, jamaa mwenye kumuua kutoka mu. Juu ya chakula na mkate. Mkate tu, mkate na maziwa na finje.
Ilifikia wapi mpaka huyu mtoto akauliwa? Unajua watu wengi walikuwa hata sana kumsaidia. Watu wengi sana.
Nilikuwa sikia, mimi nilikuwa nimekaa na mtoto na ile design kamelala, nikule mkate, sikamelala, nikachange manguo. Nikakuja nikapewa chwani. Jamaa alinisukuma akapiga mtoto akampampa akamgwaruzisha kwa ukuta na alikuwa na bibi show. Dem akampiga teke, hapo napo mtoto akazimia, full stop.
Alafu mkachukua jukumu gani au kwenda hata police station?
Kwenda mimi nilienda police station, polisi wakashtuka. Wakaniuliza ukweli ama unaongea uongo? Mpaka sasa nawaambia Faith Wanjiku Wahu ama Gitonga
Hebu toa kofia watu wakuone poa. Mhm. Mhm.
ama Tobias.
Ulipoenda police station kuliendaje?
Askari waliona kama nikifunga macho, mpaka sasa nikiwaambia imebidi wameniamini.
Mm.
Juu naambia kila mtu, na kama ni uongo sizirudia neno moja kwa mtu mwenye si hiyo. Ni hivyo ndo naomba tu kusaidiwa. Juu huyo jamaa ana commit ni uongo, but ukimchapa vizuri atasema ukweli, atasema ukweli niliua.
Mm.
Sasa nilikuwa naomba aje huyo jamaa venye anaweza shika Bitson aseme tu ukweli tumalize mane.
Haizi, unajua sasa mwananchi wa kawaida hawezi piga mtu. Sasa ndo nauliza ulipoenda police station kuliendaje?
Mimi na hapa ninokaa Moria mwingine anataka kunigonga bure, namuuliza je, kwani nashinda nikiambia watu ni huyu jamaa? Kwani mimi sikuona? Si mpaka uliza shege. Wao machokora alikuwa hapo hivi. Walishtuka wakatoroka. Juu jamaa alikuwa na kifua, yani alijaa gas juu ile chakula. Ushaona ile umauru ya choko ya Watao Street? Hivyo ndo kulienda. Akapampa mtoto, mtoto akafanya nini?
Kwa hivyo unasema mtoto aliuliwa na mlimzika?
Hivyo. Mimi ghafla bin vu watu walikuja wakamchukua, wenye walimchukua wakaenda wakamzika. Utaambiwa story na gari za ranga wenye walienda kumzika hapo tu ndo.
Hata hukuenda wewe?
Juu sasa na ningeanza kusema kulienda kukwaje.